Kinyozi. Mimi nilipelekwa na ule mzee kwa kinyozi.
Aha.
Ile kinyozi nilipelekwa ni wachana tupu. Ni wasichana wadogo sana. Sasa mimi sijai guswa na wasichana huku.
We, we.
Mimi sijawahi. Sijawahi.
Na ndio hao maslay queen
Na hao ndio wamejaza wafungwa jela.
warembo.
Msichana ukimgusa hivi umepapasa yeye.
Ah, aha.
Hivyo mimi nilikuwa na hofia huyu msichana, ati siwezi msichana yeyote ama mama ama nani aniguse.
Ndio hao sasa.
Hii. Sasa wakati nilipelekwa mahali pale nikalalishwa hivi. Kiti nasuguka namna hii.
Aha. Wameguza ndevu.
Wacha aguse hapa. Au.
Aha.
Mimi niruka huko. Niruka chini. Mzee nikamwambia ni nini hawa watu wananigusagusa? Niletewa mwanaume aninyoe.
Yaani wewe Kenya unaguza unaleta shida.
Yes, kwa sababu ninasikia dhidhi sana.
Aha.
Na sijai guswa na mwanamke ama msichana hapa ama mwili yangu sijawahi. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa mdogo, sijui hata mwanamke ni nini.
Kabisa.
Sasa wakati niliguswa hivi, nakwambia mzee akaniambia hapana, hapa mimi niko hapa, usiogope. Nitakusimamia ufanyiwe. Sasa mimi nikawekelewa huko.
Roho inapiga kupiga.
Wewe unasema nini? Na kusweti. Hata unasema sema nimeoswa na bado sijaoswa. Bwana, na sweat sana. Just imagine. Wakaleta vitu vingine kama avocado, ninawekelewa avocado.
Wow.
Vitu kama mafuta kama nini tamaka.
Na ni warembo.
Nikawekelewa, nikaanza kufinywa hivi, people si inaanza kutoa ugali ile ya jela.
Ya. Aha.
Sasa nikatengenezwa mzuri, nikanyolewa mzuri. Nakwambia wakati tukaenda kwa mzee, mama yangu hata akikuja, nakwambia hakuwa ananijua.
Pastor Kinyua.
Yes, nilikuwa nimesimama.
Aha.
Nilikuwa nimesimama.
Aha.
Nilikuwa strong na nilikuwa nimeng'ara kabisa. Hata mama yangu alikuja hakuwa anajua. Kuniona hivi alianza kulia machozi.
Wow.
Hakuwa nafikiria ama kutarajia ama anaweza nikuta mtoto yake amekaa namna hiyo. Yeah.
The prisoner. Ndio huyu sasa amevaa suti.
Sasa amevaa suit.
Na si suti tu.
Amekaa kama minister.
10K.
Suit ya 10K, 10K.
Masaji amefanyiwa na Maslay Queen. Kali kali.
Mambo ingine ya kusuguliwa huku, kufanyiwa madoidi ya kisetani. Unajua mimi nilikuwa naona kama ni mambo ya kisetani.
Aha.
Kama nilikuwa naona mimi sijazoea.
Kwa sababu hii mambo haujazoea.
Sasa mimi nilikuwa naona hawa wanataka kuniuliza jela. Na ni wasichana.
Hii ni temptation.
Sasa nilikuwa naona hii ni majaribu. Sasa nilikuwa macho yangu ilikuwa inazunguka hivi.
Haukumbuki pale pa Delila, haukuwa umesoma hapo.
Hapa niko unajua ni mimi ni msomi wa Biblia na nimesoma Biblia yote niko na.
Sasa ukaona hawa wanakujaribu hawa.
Sasa nilikuwa naona na nikamwambia huyo mzee ukae hapa nyuma yangu.
Usiende.
Usiende maana wewe ndio utakuwa witness. Sasa mimi nilivumilia, nikatengenezwa, nikanyolewa, nikakuwa mtu smart sana.
Aha. Kabisa.
Sasa Mungu akawa pamoja na mimi.
Naam.
Na nikatoka gerezani nikiwa na nguvu za Mungu na nikajua ya kwamba ninaenda mbali.
Mzee mumemalizana naye, mama amekuja, labda mlienda wapi?
Mama wakati alifika mahali pale, tulikaa kwa gari ya mzee huyo. Ni tajiri. Tukapandishwa gari mpaka kwa mzee. Tukaenda huko, hapo ndio nilioga na maji moto.
First time.
Yes. Hapo nilioga na maji moto mzuri. Tena mahali tena nilienda kupata shida ni choo. Ni choo. Kwa sababu wakati niliingia pande ile nilikuta choo iko juu na nikaona ni basin. Ni basin na ni safi.
Na umezoea gani?
Nimezoea ile ya jela. Ile unajua jela ni line na haina mlango.
Ile unaangusha inalia tu.
Tu. Hata ni mtaro tu. Ni mtaro mnapaka laini.
Ndio hii ni safi, ni sahani ni safi.
Ni sasa hii niona nilikuwa naona hii ni beseni ya chakula inaweza inawekwa pale pale. Sasa mimi nilikaa choo kitu lisali moja.
Unashangaa nifanye nini?
Ninaitafuta choo, ninatafuta choo.
Upati.
Sasa kijana yake nikamwambia, iko wapi choo? Nikamwambia ndio hii. Sasa akakuja akafanya tik, ikafunguka hiyo kifuniko ya juu.
Ya, aha.
Wakati ilifunika hiyo kifuniko ya juu, sasa mimi nikajua hii inaendaga namna gani. Sasa kijana ametoka.
Nianze wapi nimalizie wapi?
Sasa mimi nilikuwa nakanyaga juu. Nakanyaga juu ninateleza tap.
Oh, unataka kukanyanga venye mnakanyanganga ile ingine.
Sasa mimi nakanyaga juu.
Aha.
Nakwambia ilibidi nitoke niende choo ya nje. Kwa sababu nikajua hii ni ya matajiri.
Uko hii shida upezani nayo.
Hii siwezanagi na hii. Sasa Hapo ndipo sasa shida ilikuwa kubwa sana kujisaidia, kwa sababu mambo ingine sijaiona. Mzee wakati tukalala huko asubuhi tukatayarishwa mzuri na huyo mam, tukatayarishwa mzuri, tukakunywa chai na asubuhi tukafika safari. Sasa wakati tulikuwa tunafika safari, tulikuja tukapanda gari sasa kuja Mai Mahiu. Na tulipofika mahali panaitwa Suswa, tukaingia hapo tukaisalimia mama akaniambia hautatoka hapa, hatutapita hapa bila kusalimia mzee anaitwa Baba Karo. Tukaingia hapo kwa hoteli tukasalimia Baba Karo, mzee mzuri sana.
Na wewe unajua Suswa ni wapi ama ulikuwa unaambiwa hapa panaitwa Suswa?
Mimi nilikuwa nasikia tu mama, si tuko na mama ananiambia hapa ndio Suswa anafanyaga kazi hapa.
Anakuambia hii ndio Suswa. Aha.
Sasa akaniambia Suswa tuingie hapa, tukasalimia Baba Karo na mwitaka dada.
Aha.
Nikamsalimia, alafu tukatoka hapo tukakuja huku Mai Mahiu.
So that was the journey.
Yeah.
Toka prison umetoka sasa.
Sasa nimetoka. Sasa nimeachiliwa, niko huru kabisa. Sasa nilipofika huku niliona hii ni dunia nyingine, taabu tu.
Kabla uzoee maisha sasa ya nje.
Hii.
Unaweza enda mahali bila
Mtu yeyote tena hakuna mtu unajua.
kukuangalia.
Eh? Tena hakuna mtu unajua, hakuna mtu unaelewa. Wale uliachaga kama lika yangu wengine walikufa. Ni pombe.
Wengine wako na watoto
Wengine wako na watoto kama ndugu yangu wale, ndugu zangu wale nilikuta watoto wake wako sasa wako form 4 wanamaliza.
na wanakujua ama wanarundi yako.
Walikuwa naambia kuna Niko ambaye sijui kama alikuwa anaambiwa ni mwizi ama alikuwa anaambiwa na nani yako jela. Lakini kwa sababu ni watoto wajanja wanajua jela kuna peleka waisi. Sasa nilienda tu nilikuwa na nyemelea. Unajua unaweza enda uingie tu boma ukuta watu wengine wazima wakufukuza.
Not only your family, uwezaje sasa kureform mpaka sasa society kukubali kama Kinyua, si Kinyua ule alishikwa kwa sababu ya uhalifu, lakini sasa ni Kinyua amekuja amebadilika.
Yeah. Yeah.
How was it? Ilikuwa aje?
Society mimi nilikubalika mbele kwa sababu walianza kusikia rumors ya kwamba Kinyua anahubiri kwa runinga, Kinyua anaonekana. Ona hivi ya kwamba mimi nilikuwa najua hata nikitoka mahali hapa mimi nilikuwa nimejitengenezea jina hata kwa society. Hata nikitoka mimi naita, hata nikienda wanaita Pastor Kinyua, Pastor Moses, hivyo. Hivyo mimi nilijitengenezea jina nikiwa prison. Hivyo hata nikikutembea sina wasiwasi. Yeah, hata nikienda hivyo sitaogopa hata serikali, hata police station naendaga. Ni kwa sababu jina yangu niliweza kutengeneza.
Do you miss the people you lived with them in prison? Wale watu ambao mlikuwa na wao, unasikianga labda unawamiss?
Hapana. Hapana, hapana. Wale wako prison? Hapana.
Friends.
Sasa mimi mtu akuniambia mambo ya jela tena.
Ama kitu ya prison wewe nayo
Mimi mtu akuniambia mambo ya jela tena. Mimi naona kama anataka kunirudisha huko.
hutaki kabisa.
Na wacha nikwambie, mtu akikwambia anataka kukurudisha jela, ni heri akuzike ukiwa hai kuliko akupeleke jela. Jela si mahali pa raha. Jela ni mahali pa dhiki kuu, dhiki tocha ya maisha yako, na mahali unapoteza maisha yako kabisa. Hivi ya kwamba licha ya kwamba ninawaombea kwa sababu mimi ni mchungaji na nawalilia, lakini jela ni baya.
Kenya ulitoka na pesa ngapi prison? Juu tunasikia wanalipwa.
Prison hiyo ni propaganda ya watu, na watu waache uongo. Hakuna kitu mfungwa analipwa,
Tulisikia wanalipwa.
hiyo ni uongo.
Kila siku ukifanya kazi kuna ile pesa inaandikwa.
Kama mimi nimefanya hii grade mpaka grade 1 na sikupewa hata ile pesa nilipewa tu prison. Kusema kweli ni shilingi 50 ya kunitoa jela mpaka stage. Hiyo ndio mtu anapeangwa 50 bob.
50 bob.
Hiyo ndio nilipewa, na nilikuwa nimefanya mpaka hiyo kazi ya bunge, hiyo viti nimefanya, na hakuna kitu yoyote, hata tools sikupewa.
Haishu Kinyua watu hawapoi pesa huko.
Hakuna kitu anapewa. Hata sabuni, nakwambia hata sabuni ya kuoga lazima utegemee kanisa. Lazima utegemee akina Nogari wa Kameme wakuje.
Wakupe.
Walete sabuni na tishu.
Kwa hivyo unatoka huko ukiwa maskini.
Unatoka ukiwa maskini.
Hauna chochote.
Tena ukikuja huku raia unakuta kwamba kuna mtu akukushika mkono. Na ndio unaona ya kwamba watu wanapotoka mahali pale wanakutana watu wengine, generation nyingine iko na experience ya kisasa. Unaona?
Unakuta yule mtu ameanza kusikiliana na wale watu wamerudi uhalifuni tena. Ni kwa sababu serikali haisaidii yule mtu, serikali hakuna kitu inakupatia kuanzisha capital, unakuta ya kwamba shida zinaanza kukusonga.
Kinywa, mimi hapa naona kwa studio.
Yeah.
Ukiangalia hiyo picha utaona ya kwamba Kinywa ako studio, kuna gitaa pale.
Hapo ni
What is going on?
hapo nilikaa katika gerezani na nikaanza kusikia ndani yangu niko na ile hali ya kuimba, ninaweza imba tu. Ona, kujaribu tu, kujaribu tu, kile kujaribu. Watu wakaniambia, "Kinywa, wewe unaweza imba.
Unaweza imba.
Unaweza imba." Na nikaanza kuimba wimbo, ilikuwa naimba neno lake Bwana katika Zaburi 30 aya 5 linasema, ghadhabu zake ni za kitabu kidogo, huenda kilio hujauka usiku, lakini asubuhi wa furaha. Naingojea nuru yako Bwana Yesu, imulike maishani mwangu mimi, kuyasumbue kupambazuke nifurahie, huenda kilio hujauka usiku, lakini asubuhi wa furaha. Wakati nilipo hiyo
Wimbo mtamu kweli.
nilipo hiyo hivyo hapo sasa ndio niliona sasa Munisi namsikianga labda
Unajua Munish? Kwa sababu venye unaimba ni kama yeye.
na
Yaani hiyo wimbo ni tamu zaidi.
Ni tamu.
Aha.
Nafikiri hiyo kipawa ya Munisi ndani yangu.
Aha. Na umeitoa
Hiyo wimbo nilikuwa nimetoa, lakini kuna audio sijaweka picha.
audio? Haujatoa video.
Pesa zimekosekana.
Pesa zimekosekana.
Lakini najua kuna mtu ananisikiliza, inasaidia kwa mara hiyo hiyo.
Aha. Kabisa kabisa. This is just the beginning.
Yeah.
Huu ndio mwanzo. Mambo makuu yanakuja. Kama umetoka prison, hata hii utatoa. Kuna ingine?
Kuna wimbo ingine nina rap nasema hivi. Inasemaga hivi. Nasema mwanadamu, mwanadamu muzaliwa, siku zake, siku zake, siku zake siyo nyingi, zimejaa tambu, zimejaa tambu, zimejaa tambu na masumbufu. Paulo akasema wazi wazi, matendo ya mwili ni dhahiri, uchafu, uselati na uzinzi, fitina na faraka na uchawi. Tufanye bidii tukatakazwe, ili sisi sote turithi uzima. Nilikuwa mwizi na njambazi, Bwana Yesu akaniita, akaniokoa, akanisafisha kwa damu yake, akanitia nguvu, akaniinua. Leo nimekuja kuyasimulia matendo ya Bwana na wokovu wake.
Kenya unaenda mbali. Unaenda mbali.
Hiyo ni lapa na ninajaribu.
Na unaenda mbali. Na unaenda mbali.
Amen.
Tunajua kwamba Mungu yupo na hajamalizana eh.
Amen.
By the way, hajamalizana eh.
Yeah. Asante.
Bado anakupeleka mbali. Na hujaifikiria kuanza kanisa kwa sababu ni pastor?
Ya kanisa niseme ya kwamba ninao mpango na ninao mwito, na kwa sababu ya wakati huu sijaingiana na society sana, na ninajaribu
How many years sasa uko nje?
niko na miaka 2 na miezi 6.
2 years. Aha.
Yeah. Sasa niko na miaka 2.
Aha.
Tuseme miaka 2 ya.
Aha. Wow. Sasa tuambie tulipokupata na kile ambacho kilifanya tukupate ni hali yako sasa hivi.
Ya. Ya. Ni kweli.
Ilikuwaje?
Ya, hali yangu imekuwa ngumu, na wakati nilipotoka nikakosa mtu wa kunishika mkono. Nikaona ya kwamba niko na mama, na mama yangu sasa ndiye mimi ndio nguvu yake. Nikaona ya kwamba ni lazima nianze kuhustle na nianze kujitafutia vile ninaweza fanya angalau tupate unga. Ni kwa sababu gerezani sikupewa chochote, sikupatiwa capital, na nikasema ya kwamba nitafanya kile nitakavyofanya, sitarudia wizi. Mimi mpasta najulikana Kenya mzima, nitatafuta vile nitaweza pata
Kujimudu kimaisha.
kimaisha. Na niko na certificate zote, niko na kosi zote, lakini nilikosa mahali pa kujisikilia.
Hii naona hapa imeandikwa Certificates of Participation, Moses Kinyua, Education.
Yeah.
Naona hapa mpaka kuna budgeting, saving. Hii inamaanisha nini Kinywa hii?
Yeah. Yeah, hii ninaweza shauri wana youth, ninaweza waambia vile wanaweza fanya budgeting, ninaweza saving, yani ninaweza ongelesha wana youth Naweza enda katika shule, college, universities, ninaweza enda ni council, ni wasauli, niwaambie umuhimu ya maisha, yani kuwajenga, niwaambie uhalifu vile unaletaga dawa za kulevya vile zinaharibu watu, bangi, ni kwa sababu zote nimejua jinsi ambavyo watu wanapitia katika hali hiyo.
Aha.
Hivi ya kwamba niko na knowledge, niko na hekima na niko na vile nimejua vile ninaweza settle watu waweze kujisettle katika maisha mazuri
Hapa naona kuna nini, kuna logo ya Equity na imesainiwa na James Mwangi.
ya mkubwa wa Equity.
Inamaanisha nini hii?
Hiyo ni saini ya kusema ya kwamba yule ambaye alinipatia hii ni president wa James Mwangi wa Equity. Hata sahii nikipata nimuone nimpelekee hii, ninajua ya kwamba atanipea kazi.
Kwa hivyo umesomea hii mambo ya budgeting, savings.
Nimesomea haya na nisomea saving zote nimesomea,
Cameraman wangu ananiambia uzungumzie hapa debt management. Kwa hivyo uko na hiyo ujuzi wa kuadvise watu kuhusu debt.
niko na hiyo ujuzi ya kutosha, na ndio naona ilisainiwa na ule president wa mahali pale.
Siku hizi vijana wanakopa kukopa.
Wanakopa, na ndio naona ya kwamba tuseme ya kwamba ni kwa sababu ya kukosa masomo ya kutosha, na ni kwa sababu ya kukosa watu wa kuwasika na kuwaonyesha vile wanaweza grow.
How can you tell them?
Unaona? Sasa kama serikali inaweza fanya jambo, vijana kwa sasa wanaweza fanya jambo lita kama vile groups zile za kuonyesha wakiweka kiwango fulani, muda wa miaka 2 kila mtu atakuwa na gari yake ama saba yake ama plot yake. Mambo kama hiyo ndio inakosekana, watu wanaweza kosa kuwaongelesha na kuwaonyesha vile wanaweza grow kwa haraka. Hivyo mimi niko na ule ujuzi wa kuambia kwamba ukisefu hii unaweza pata hii. Unaona? Hivi ya kwamba ukiweka hii unaweza patiwa hii. Hivi ya kwamba hakuna vile utaenda ruhusa. Ni kwa sababu kuna kile umechukua na kinaleta faida. Ile faida inalipa ile na pande nyingine unainuka.
Watu watakuita. Pia kamera wangu lazima umuone, umuadvise.
Yeah.
Ana madeni mingi sana. Zungumzia hii certificate.
Yeah. Hii certificate ni ya kocha, nilipatiwa na Bishop Karis.
Joseph Kariuki.
Joseph Kariuki. Hii ni ya coaches ya mpira. Mimi naweza coach mpira na ninaweza football.
Football. You are the coach.
Ya mimi ni coach ya kutosa,
Hey, hey. Aha.
naweza fundisha nikipata kilabu, naweza fundisha vile mboli na kuwa mimi ni mchezaji wa mpira, hata nimechezea mpaka kule gerezani, nimepatiwa vikombe, tulikuwa tunapiga na Kariobangi Sharks, wanakuja huko tunawanyorosa sana. Na picha ziko hapa mingi sana.
Tunaona ndio hii.
Hiyo nilikuwa nachezea nikiwa kule gerezani. Na hapo ndio nikapatiwa kikombe, tukapiga timu za hizi si kubwa kubwa kina Thika United.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Namba 7. Kwa hivyo mabao umefunga kufunga.
Yeah. Mimi cross naleta na nasileta cross tu. Bora nipate mtu wa kichwa mahali pale.
Diploma in Biblical Studies.
Start. Yeah.
Aha.
Hii nilisomea ni kwa sababu ningetaka nifahamu neno la Mungu kiundani sana. Na nikasoma hii nikapata sponsor wasungu wakakuja wakanifundisha nikiwa katika mahali pale gerezani. Na nikawa mtu ambaye wa kugraduate, nikawa man of honor. Hii ndio ya man of honor.
Kwa hivyo unaweza funza theology
Naweza funza mzuri sana kwa sababu nimehitimu bila shida yote, nimehitimu gerezani.
bila shida yote.
Unafunzangwa kile kitu hakuna certificate ya gerezani ya rukuma rukuma. Ni lazima ufunzwe na ikisainiwa kupatiwa namna hii, kwa sababu utapatiwa na mkuu wa gerezani, ni lazima ya kwamba ithibitike ya kwamba uli participate katika darasa.
Kwa hivyo Biblia unaielewa vizuri.
Biblia naielewa mzuri. Na
Watu watoe fungu la 10 ama vipi? Kutoa fungu la 10 ni vizuri ama ni maana gani tena?
Fungu la 10, lakini tuseme hiyo ni ya Bwana.
Aha. Hiyo ni ya Bwana.
Hiyo ni ya Bwana. Mimi sitawaambia wapande mbegu, hiyo ni ukora.
Aha. Aha.
Sitataka hiyo.
Aha. Moses Kinyua Muchai.
Ya.
Aha.
Sasa hizo ndio nimesomea na najua ya kwamba Mungu atanipeleka mbali.
Aha.
Sasa nilipo
Umetoka nje, sasa umeanza kujihasulia, hauna pahali pa kujishikilia.
ya
What happened?
na nikawa nimepata kapikipiki kafulani, nikapatiwa mama yangu akahasuhasu kidogo, akapata tu pesa kidogo tu, akakuta anti yangu akamwambia, saidia huyu mtoto yangu na hii pikipiki.
Ajipush.
Na
Ulikuwa unajua kuendesha?
Mimi wacha nikwambie, mimi sifundishangi kitu. Mimi Mungu alinipatia akili. Mimi wakati nilienda kuchukua hiyo pikipiki kwa sababu nilipatiwa na anti yangu. Wakati nililetwa mpaka mahali hapa huko sasa. Mimi niliona vile ndugu yangu yule mdogo anajua kuendesha. Vile anafanya anafanya anafanya. Wakaniwekea pikipiki hapo na wakaenda nyumbani. Mimi wakati sasa hiyo mimi nikakalia ile pikipiki nikafanya vile alikuwa anafanya. Nikasika hii hayo ya kwenda Suswa, hii ya kwenda Narok. Na pikipiki na sijaiendesha na siku hata moja. Nikaenda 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 mpaka huko nilikuwa nakwambia kunaitwa Suswa.
Suswa.
Nilienda na hiyo pikipiki mpaka Suswa. Lakini kabla nizunguke hapa nilianguka mara ngapi? Kama ile ya Yesu. Na ya nne sikuanguka. Na mahali mama yangu alikuwa, maana hakuwa huku, nilienda mahali aliko na hiyo pikipiki.
Kashtuka.
Akastuka. Kwanza alikuwa na mimi. Unajua nimepigia sister yako. Kwa sister yangu alikuwa hapa. Unajua nimepigia sister yako akaniambia ati umetoka na pikipiki. Na unajua hii barabara iko na matrela. Alistuka, aliniona pikipiki, alistuka ile hujaiona.
What happened?
Na wakati huo nikaanza kuhaso kwenda kubeba tu madharo, boga. Sasa tukaanza kuuza huku, kuuza huku. Hatukosi 200 ya kukula, hatukosi kusema ukweli. Na siku ambayo ilifika, tuseme ya kwamba mapenzi ya Mungu haijulikani na ajali haina kinga. Na niliamuka kama kawaida, kama kawaida vile naamkaga, nikafanya repair duthi, nikaangalia oil na nilikuwa nimeitiwa kamzigo fulani, nilikuwa naenda kubeba ile gear green grocer hizo, na nikachukua safari. Nilipokuwa naenda nilifuatana na trailer. Wakati nilikuwa nafuatana na trailer, mimi nilikuwa nyuma yake. Nikafuatana, nikafuatana, nikafuatana. Nilifika mahali panaitwa Satellite. Nilipofika Satellite, ile trailer ikanionyesha ya kwamba imesimama. Na mimi nikasimama. Kwa sababu singeovertake, kwa sababu kulikuwa na gari zingine zilikuwa zinakuja. Na wakati huo kulikuwa na watu pande ile walikuwa wanaongea, watu wa mchango walikuwa wananiambia pastor, pastor, nilikuwa nimesimama mahali pale. Na mimi nawasalimia. Mimi kustukia, nilistukia ile trailer imerudi reverse.
What?
Hey, kufuba na kufubua kusalimia wale watu nikiangalia hivi, nilistukia ile trailer imerudi reverse na imenisukumanisa.
Wewe ulidhania trailer imeenda ama ulidhania aje?
Ilinionyesha imesimama. Na mimi nikasimama ningojea iende, ni kwa sababu mimi singefuatilia baadaye kwa sababu kuna basi ilikuwa zinateremka. Sasa mimi ninge remain nyuma yake. Mimi kuongea na wale watu ndio nilistukia ile trailer imerudi reverse na imesika pikipiki yangu na imeanza kunisukuma. Mimi wakati ilinisukuma nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Unajua pikipiki haina gear reverse. Mimi niling'ang'ana, niling'ang'ana, ikanishinda nguvu. Sasa mimi wakati nishinda nikaanguka kwa miguu yake. Sasa wakati nilianguka kwa miguu yake, ndio trailer ikakuja ikiwa inakanyanga pikipiki yangu, ikakuja ikanifikia huu mguu, unaona? Hii mguu ikanifikia nafikiri
Utatuonyesha kidogo kwa sababu ni muhimu. Kameraman wangu unaweza ukaona ni mbaya kabisa.
ya sasa unaona hii mguu?
Inaonekana.
Hiyo mguu sasa nikakuja nikafujikia hapa. Na unaona hii nyama yote ilikuwa imekatwa, hii kidoda, unaona hiyo kidoda hiyo kubwa sana hiyo.
Hii nyama sasa ilikuwa imetolewa yote.
Hii nyama ilikuwa imetolewa yote. Na pande yote hii nyama yote ilikuwa imebaki mfupa tupu. Hii nyama ni kumea, imemea kwa uwezo wa Mungu. Imemea, alafu wakati hiyo trailer ilikuwa inakuja, ilikuwa inanikuja kunikatanisha na katikati. Na hapa wakati ilinifikia hapa, hapa ndio nikakatika. Hapa nikakatika hivi na hapa hivi. Sasa hii mguu ilikuwa ni kanusu. Sasa hapo ndio nikaenda nikapasuliwa, nimepasuliwa saidi yote.
Aha.
Nikapasuliwa saidi yote, nyama hii ikatolewa nikawekwa chuma ndani.
Ulipasua hivi ndio chuma iweze kuingishwa.
Yeah. Hii yote hapa hii yote kuna mahali kisu ime, si unaona hii?
Hapa sasa
Cameraman wangu najua anaiona.
hii yote nimepasuliwa kutoka hapa mpaka huku juu. Sasa huku ndio nimewekwa chuma. Iko chuma ndani, na hiyo chuma ndani ikafugwa na skru. Hiyo ilifugwa na skru, ikafugiwa pa hii yote. Sasa hiyo trailer ilikuwa inanikatanisha hivi na katikati. Sasa ndio unaona kwamba haijapona bado, unaona vile imefura.
Kuna uchungu, kuna uchungu.
Uchungu ni mingi sana. Hata silali. Hata silali. Hata kula, nakwambia ni kila ile dawa ninakunywa hata sisikii kama sinafanya kazi. Ni kwa sababu ya ile uchungu. Kwa sababu hii magoti unaona haikuwa hivyo.
Chungu.
Hii mguu ilikuwa imeangalia saidi. Ilikuwa imepinduliwa hivi. Ilikuwa imeachana kabisa. Hii magoti ilikuwa hapa. Hivyo niseme ya kwamba niliona kifo na macho. Mimi niliona kifo na macho. Ni kwa sababu wakati nilisikia hapa imelia kaka, imevunjika mguu. Mimi miguu ya turela nilikuwa nimeshikilia namna hii. Mimi nikapiga duru, nikapiga duru. Nilitoa sauti kama sauti ya kifo. Kwa sababu nilikuwa nimeona hiyo ni kifo. Ilikuwa inanikatanisha hivi. Wakati ilikuja ikasimama juu ya mguu wangu, ni vile ambavyo wale watu walikuwa pande ile wakapiga duru na pande ile wakapiga duru, ndio duru dereva akakanyaga brake emergency. Na hapo hapo ndipo ambapo watu walikuja wakanifuruta kwa ile miguu ya trela, wakaniweka kwa gari ya polisi. Kuanzia hapo mimi nikakosa kujisikia tena. Hapo hapo ndio kuna pastor alikuwa hapo wa kanisa ya Living. Akasema anajua mamangu, akapigia mamangu simu. Ndio sasa mama wakati niliwekwa gari mimi nikanyoroshwa mpaka Naivasha. Kufika mama hiyo ndipo nikakuta ambulance iko tayari, nikakimbizwa mpaka Naivasha. Nikapelekwa ICU, nikaenda kunyoroshwa mguu, kufurutwa na mambo mengi, na nikaenda sasa kukasemekana hiyo mguu either ikatwe ama iwekwe chuma.
Uchungu juu ya uchungu.
Uchungu, nilisikia uchungu maisha yangu sijaisikia uchungu kama namna hii. Na wacha nikuambie kile kitu nimetambua katika nchi yetu ya Kenya, kuna madaktari ambao wako na utu kama madaktari wa Naivasha. Sasa mguu nikaenda nikaweka, niliwekwa chuma na saa hii ndio niko hapa na ndio najaribu kuponyeza na saa hii hakuna kitu naweza jifanyia.
Uko tu hivyo tu unakaa tu unaamka hivyo.
Hivyo mimi nakaaga hapa hivi tukiwa na mama. Mama haezi enda mahali juu yangu. Sasa ni kwa sababu hakuna kitu ninaweza jifanyia.
Siku ngapi sasa umekaa kutoka siku hiyo, imekuwa kama siku ngapi hivi?
Tangu nitoke hospitali sasa niko na wiki mbili.
Kutoka ugongwe miezi mingapi?
Ni miezi 4.
4.
Ni miezi 4.
Uchungu, uchungu, uchungu.
Yeah, uchungu nimesikia hata na sitaki nitaelezea namna gani kulingana na vile mimi nilisikia uchungu katika maisha yangu.
After prison umekuja ndio hii.
After prison nikuja nikafanyiwa kiwe.
How do you tell your God bwana? Unaambia Mungu nini?
Mimi kwangu mimi nilijitoa kwa Mungu, nikajitoa sacrifice kwa Mungu. Ne shetani, kwa sababu ne shetani alipoona vile mimi nilijitoa kwa Mungu, akasema huyu ile maono ako naye na ile future ako naye hatatimiza. Hivi ya kwamba nitajaribu juu chini asifikie destiny yake, lakini ninajua hata kama shetani ameapa namna gani, destiny yangu na maono yangu nasema itakuja ifikanie.
Ule mtu wa roli alipotea ama aliparticipate in any payment?
Ule mtu wa lori, kitu ya kushangaza, yeye alisuka lori na akakaa ile gari ya polisi, yeye ndiye alileta mpaka hapa Mai Mahiu hospitalini. Kitu ya kushangaza, huyo ndiye alinileta.
Wow.
Kutoka hapo siku sijaimuona tena, lakini walienda polisi na wakaandikisha mambo yao, sijui waliandikisha namna gani na wakastakiwa na sasa hivi kesi inaendelea.
Kwa hivyo haujalipwa chochote mpaka leo.
Mimi sijalipwa chochote, hata shilingi, hata dururu, hakuna kitu nimeona.
Lakini kesi inaendelea.
Kesi inaendelea, lakini naomba Mungu tu afanye mapenzi yake. Yeah.
Kinywa tukikuja kumalizia, utatuambia ni nini unaweza ukafanya baada ya kupona, nini unaweza ukafanya.
Kama
Lakini kabla, wacha tusikie mzazi Na yeye anatuambia nini, kwa sababu hii ni safari ambayo imekuwa ndefu.
yeah. Yeah.
Utatusongea tu kidogo au utasonga songa tu na hapo.
Asante. Okay.
Tunataka mzazi akae hapa na yeye atuambie hii safari imekuwa aje, imekuwa aje, kwa sababu ni ngumu.
Yes. Yeah. Yeah.
Mzazi, tunataka ukae pale mzazi, utakaa tu hapo.
Yes.
Mzazi, tunajua kwamba unaelewa Kiswahili.
Ninaelewa, lakini kuongea sana ndio nashindako na nikiongea Kikuyu ni mbaya.
Tutajaribu kwa sababu watazamaji wetu wengi tunafikia watazamaji wote nchi nzima.
Eh, eh,
Huwa hatuzungumzii tu lugha moja, ila tunazungumzia watu wengi.
mm.
Tunajua kwamba imekuwa ni safari. Mzazi, tuambie, kijana alishikwa akiwa umri mdogo, nini ilikuja kwako?
Alishika.
Ulifikiria ni nini ilikuwa kwa mawazo?
Siku ile nilisikia ameshikwa, nilisikia uchungu sana.
Aha. Aha.
Nikasema sasa sijui ni nini kijana wangu ameshikwa, kwa sababu sijai jua ni mtu mbaya. Sasa nikasema sasa ni nini mbaya na hiyo mtoto?
Kwa hiyo siku zote hauku unajua kwamba kuna jambo amefanya mbaya mbaya.
Hapana, sikuwa najua hata kidogo.
Aha.
Hata saa hii hiyo mambo anasema hapa, mimi nimeshangaa.
Umeshtuka wewe mwenyewe.
Mimi sijui hata saa hii sijui.
Aha. Aha.
Alikuwa tu, nilikuwa naona tu ni mtoto mzuri, lakini hiyo kamba ndio ilimumaliza na ikampeleka jela.
Mhm. Kijana umeambiwa ananyongwa.
Siku ile nilisikia amehukumiwa hiyo kifo, nilisikia uchungu sana, kwa sababu pale nilikuwa nimekaa, nilianguka chini.
Mhm. Mhm.
Na msichana wangu hata yeye alisikia mbaya sana mpaka akawa na uchungu sana mpaka akazimika. Saa ile alizimika, alichukuliwa na hawa polisi wakapelekwa na huko nyuma, sasa kupewa sasa, tukaambiwa hapana, atatoka sijui nini.
Mhm.
Tukasema ni asanti. Sasa ndio alihukumiwa na akaenda na akaenda kabisa.
Mhm. Ulipokuja nyumbani na umewacha kwamba mtoto ananyongwa, labda nini ilikuwa kwa mawazo? Uli take for how long ndio kuja sasa upone kabisa? Sasa nini ilikuwa kwa mawazo yako?
Mimi nilikuwa na mawazo mbaya kwa sababu tangu siku hiyo nikaanza kugojeka, nikaanza kusikia mwili ni mbaya.
Mhm.
Sasa nilikuwa nasikia uchungu sana mpaka nikaenda nikaulizia askari, nikawaulizia ni nini, ni tutafanya nini tuwe tukikuja kuona hawa watoto.
Mhm. Mhm.
Akaniambia mtapewa visiting, mtakuwa mkikuja mnakaa na hawa mchana mzima, mnakula na hawa.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo nikafurahia kwa sababu nilikuwa nakuja ninamuonea kwa kioo, na hiyo kioo hata huwezi kusikiana vizuri.
Mhm.
Tulikuwa sasa tukiongea na yeye, wewe unatoa sauti kubwa, na hiyo sauti kutoa hiyo kubwa hawezi kukusikia, na wewe huwezi kumsikia.
Mhm.
Unasikia kitu moja tu, anatamka tu kitu moja.
Mhm. Mhm.
Sasa nikasema Mungu ndio Mungu ndio Mungu aliyo hai.
Mhm.
Sasa nikasema hakuna kitu nitasema kwa sababu sina pesa na sina kitu ya kwenda kuongea na hawa wakubwa.
Yeah.
Mimi nikasema hivi, pale nitatorokea ni kwa Mungu.
Ni kwa Mungu.
Hakuna pahali nikisikia watu wanaomba huko ninakimbia, nikisikia wapi mimi nakimbia. Nilikuwa tu nasema mtoto wangu atakuja kutoka, Moses Kinyua Muchai atakuja kutoka.
Haukuwahi fikiria kwamba uone kweli Mungu ni Mungu kwa sababu ama ukachoka ukasema ah.
Sijai choka hata siku moja,
Mhm.
hata siku moja. Nilikuwa namwandaa ninampelekea tisho siku ya kwenda visiting. Nilikuwa napika machapati ya unga nne na ninatafuta mboga, viazi, kanyama kidogo hivi naweka nampelekea.
Mhm.
Na saa hiyo ninaenda saa ingine kufua manguo, saa ingine ninaenda kazi ya hoteli huko kwa Baba Karo, na nilikuwa na mashida sana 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 tangu atoke.
Mhm. Umekuja sasa, ameambiwa kwamba Kinyua tumemtolea kifo, sasa ni kufungwa maisha yake, sasa ataishi kule. Nini ulisikia aje?
Siku ile nilisikia ati wamefungwa sasa, si wameondolewa ile.
Mhm.
Nikawa na hofu, nikasema kweli Mungu uko, kwa sababu ameondolewa kifo, sasa amekuja atatoka.
Mhm.
Nikaambia Mungu, ni kweli Mungu utamtoa.
Utamtoa.
Ameondolewa kifo, amekuja pande ingine, sasa atatoka.
Mhm. Mhm. Kwa mwaka ulikuwa unaenda kama mara ngapi kumuona?
Kwa mwaka visiting ilikuwa tunaendanga tukikaa miezi 2 tunaenda visiting.
Miezi 2 visiting. Umewahi kosa kwenda?
Ikiisha miezi 2 tunaenda visiting.
Umewahi kosa kwenda?
Hapana, nilikuwa tu ninaendanga kila siku.
Uko huko.
Hiyo njera yote, hata siku ile alikuwa anapelekwa Murang'a, mimi nilikuwa naenda.
Mhm.
Hata hiyo King'ong'o nimeenda.
Mhm.
Hakuna njera yoyote sijai kanyanga, ile yote alizunguka.
Ulikuwa unampenda sana Kinyua.
Sana sana.
Ni last born ama ni nini?
Hapana, ni mtoto wangu wa tano.
Aha. Sasa imekuja tena ameambiwa Kinyua, tutakupunguzia miaka, tutakufunga miaka 15 na tumekutolea miaka 10, umebaki 5.
Sasa siku hiyo tulikuwa kotini Kiambu.
Mhm. Mhm.
Sasa tulikuwa tunaingia hiyo koti.
Mhm.
Sababu walikuwa napita mlango ingine ya nyuma wanaingishwa ndani. Tukakaa huko ndani tukagojea, tukagojea mpaka saa 4 ikaisha, saa 7 ikaisha, saa 8. Nikauliza Wairimu, Wairimu kwani Kinyua kwani alienda wapi?
Mhm.
Na alikuwa kotini na akatolewa na akaenda na huko nyuma, ako wapi? Nikaenda huko ndani nikaingia ingia nikaingia ingia.
Mhm.
Kumbe huyu mama wa Kameme alikuwa huyu Nungari.
Mhm. Nungari.
Alikuwa huko.
Aha.
Mimi sikuwa najua Nungari.
Mhm.
Sasa Nungari nikamuona.
Mhm. Mhm.
Nikaambiwa na mchana wangu ule ndio Nungari, unasikianga Nungari ndio ule.
Mhm.
Sasa nikaenda hivi nikaangalia, kumbe Nungari naye alikuwa anaingia kule kotini. Alitolewa kotini hapa akapelekwa na huko nyuma.
Mhm.
Akaenda kufanya kesi huko nyuma ile kakoti kadogo.
Mhm.
Sasa kutoka hiyo kakoti kadogo ndio tuliona mtu ametoka akisema, "Mam, sema haleluya, sema haleluya."
Aha.
Nikafikiria ni nini? Nikafikiria kwani ameambiwaje? Kwani ameachiliwa?
Aha.
Nikasema haleluya, vile aliniambia niseme nilikuwa pale.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Na mimi nikasema haleluya, haleluya. Nikamwambia ni nini? Miaka 5, miaka 5, miaka 5. Nikasema huyo amefungwa miaka 5.
Miaka 5.
Na huyu msichana wangu naye akasema sio miaka 5. Hiyo ni kama miaka 2 atatoka.
Aha.
Nikamwambia sasa wewe Wairimu unaona aje hapa? Tukazunguka na huko nyuma. Akatuambia nimeondolewa hiyo yote, sasa niko sawa.
Mhm.
Akarudishwa Kamiti prison.
Mhm.
Kurudishwa Kamiti prison ndio hii siku ingine tukikuja alikuwa analetwa jela ndogo.
Mhm.
Tukaonana na hiyo ofisa anaitwa Waweru wa huko prison.
Mhm. Mhm.
Alikuwa rafiki yetu sana kwa sababu alikuwa naombewa na huyu na akaokoka.
Huyu Moses ndiye alimuombea na akaokoka.
Aliombea huyo askari na akaokoka.
Huyu ni pastor.
Sasa akaokoka, sasa alikuwa rafiki yetu sana.
Mhm.
Sasa Waweru ndio alituchukua akatupeleka mpaka hiyo jela ndogo, akatuonyesha pale Kinyua yako.
Mhm. Mhm.
Pale nikiingia hivyo napigiwa mpaka saruti, mimi ni mama wa mkubwa.
Wewe ni mama wa mkubwa.
Sasa nasema mimi ni mama wa mkubwa na lakini wanipei mtoto wangu niende naye nyumbani.
Aha.
Kutoka hapa ndio alizunguka hiyo jela ingine zote.
Mhm.
Mwisho ndio alipelekwa na Narok.
Narok. Ulipigiwa simu za ngapi?
Narok.
Mhm.
Hiyo ya Narok.
Mhm.
Aki nilipigiwa nikiwa pale msituni.
Saa ngapi hivi?
Nilipigiwa saa 10:30.
Aha.
Saa 10:30 ndio nilipigiwa na ule mtu alinipigia.
Alikuambia nini?
Aliniambia, alinipigia simu nikachukua simu.
Aha.
Nikasema halo.
Aha.
Akaniambia, we mama, we ni mama Moses. Nikamwambia ni mimi mama Moses Muchai.
Aha.
Kwani kuna shida?
Aha. Eh.
Akaniambia hebu sema amen.
Aha.
Nikasema amen.
Wewe unasema amen na hujui ni nini?
Saa hiyo mawazo yangu inaniambia ukisikia ninasema amen, mtoto wangu ameachiliwa.
Amen. Wow.
Saa hiyo hiyo akapea Kinyua simu.
Aha. Mhm.
Akamwa Kinyua akaniambia, "Oi mami, ne darekio, ne darekio."
Aha.
Akisema sasa mama, nimeachiliwa, nimeachiliwa, nimeachiliwa.
Ya, aha. Aha.
Sasa nikamwambia nitakukujia saa hii saa hii saa hii. Akaniambia mama, usikuje saa hii ni usiku. Nikamwambia hapana, siwezi lala huko na wewe ulale huko, nakuja.
Nakuja kukuchukua. Aha.
Sasa askari naye akapewa simu, tukaongea na askari akaniambia, sasa hapa kuna mtu yoyote anajua huyu kijana wako? Nikamwambia ule mtu najua anajua huyo kijana huko ni ile mzee anaitwa Mushai, kwa sababu ndio walikuwa najuana, na hiyo ndio tajiri ya huko, hiyo ni tajiri sana ya huko.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa huyo ndio anaweza chukua hiyo kijana ampeleke kwake au mumpeleke kwake, kwa sababu hata nyinyi mnamjua Mushai analetanga vitu huko jela ya kujenga.
Mhm. Aha. Yeah.
Haya, nikanyamaza. Kwa mfuko wangu nilikuwa tu na shilingi 50, ninasema ninamwendea.
Na wapi hapo ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwa una hapa satellite huko juu, huko juu msituni na ako Narok, niko na 50 nitaenda.
Na ako Narok. Na uko na 50. Utamwendea aje mama? Aje.
Nilikuwa nafanya hivi.
Aha.
Saa ile nilisikia ameachiliwa. Simu ya kwanza nipigia huyo mchana wangu anaitwa Elimu, sina mchana mwingine.
Aha.
Nikamwambia kijana wetu ameachiliwa, Kinywa ameachiliwa.
Wow.
Nikazima.
Aha.
Kusema hivyo na kuzima.
Wewe unamuweka tamaa.
Nikaweka na nikamwambia sina pesa ya kumwendea na nataka aendewe. Nikapigia kijana wangu mwingine ako pastor anaitwa George Kaniaru.
Mhm.
Nikampigia simu nikamwambia George, Kinywa ameachiliwa, lakini mimi sina pesa ya kuenda huko. Haya, nikapiga simu ingine huko nyumbani, nikapigia kijana ingine yangu, nikawaambia Kinywa ameachiliwa, lakini sina pesa.
Mhm. Mhm.
Saida ninaambia Wairimu sina pesa, alituma 400.
Wow.
George akatuma 500.
Wow.
Huko nyumbani nikatumia 300.
Ha?
Imetosheka.
Transport
Imejaa yangu ya kuenda na yetu ya kurudi sisi wawili.
imejaa na ya kurudi. Aha.
Lakini saa ile nilienda huko nilifurahi sana.
Aha.
Sasa niliwakuta kama wananigojea usiku hapo kwa petrol station ya Narok, hii iko chini kabisa hapo nyuma.
Mhm. Aha.
Walikuwa wananigojea hapo, ndio kuna duka kubwa sana ya ule mzee.
Hata haukurudi nyumbani kuoga vile ulikuwa.
Ati ukiniona hiyo siku nilikuwa mchafu na sikuona hiyo uchafu, hata maviatu ile nilikuwa navaa nilikuwa napasuka, nararuka tu hiyo maviatu.
Aha. Hapana. Wewe unataka tu kumshika Kinyua. Mhm.
Nikaenda sasa, nikafika usiku, ninakuta wananigojea na gari yao yote mbili hapo, nilikuwa naenda.
Mhm. Mhm.
Nikienda nikawakuta Kinywa ako pale, huyo ni mama, huyo ni mzee na watoto wake wote walikuwa hapo.
Mhm.
Sasa tukapanda kwa gari tukapelekwa mpaka nyumbani. Hiyo nyumba ni kama ya wazungu,
Mhm. Aha.
hata kutoa viatu mnatolea nje, lakini hata ukiingia huko ukiangalia chini unajiona tu.
Haujaingia nyumba kama hiyo. Na Kinyua amefanya uingie.
Na Kenya amefanya niingie
Hata kama alikuwa prison amefanya uingie.
nikaingia huko.
Aha.
Sasa kuingia kule tukaletewa kwanza, tukaletewa matunda na chai.
Na chai. Wewe unashangaa matunda na chai. Aha.
Maid akaleta chakula. Sasa chakula yetu tukakula chakula. Baada ya kukula chakula tu ni kuenda uoge ulale.
Mhm.
Na ninaoga tu nguo zangu nabadilisha hata ikiwa na uchafu.
Eh,
Asubuhi yake Kinywa alikuwa anabeba tu vitu vyake na beba bag.
mhm.
Hii kabeba bag yake kadogo hivi.
Anatuambia alikuwa amedunga suti ya 10,000. Ulikuwa unamjua?
Nilikuwa nikimwona na hiyo suti hata umjui.
Ni pastor.
Lakini alikuwa ananyolewa vizuri.
Aha.
Hata nilikuwa nasema Mungu akinipea kitu nitaenda kurudisha shukrani kwa ule mzee.
Aha. Kabisa kabisa. Hata utamrudishia tu shukrani hapa atasikia. Aha.
Sasa huyo mzee anaitwa Mushai na ako Narok.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haki ninamuombea Mungu amweke vizuri na mpee mali mingi, amuongezee kila kitu na hizi kingine.
Mhm.
Sasa ule Mushai alitufanya vizuri sana, tulilala kwake, tukamuka tukakunywa chai na mayai na kila kitu, tukakula tukashiba.
Mhm.
Kinywa alipewa bag, hata mimi ndio ninakuanga na hiyo bag yake.
Mhm.
Ilitolewa kwa karatasi, ilikuwa mpya, akawekewa ile vitu. Huwezi jua alikuwa prison.
Nikaibeba hivi, tukasindikizwa mpaka kwa gari, tukakuja hapa.
Mhm.
Nikamwambia hiyo bagi tu kufika naye hapa, tuliacha kwa stage.
Mhm.
Nikamwambia tutakaa hapa, lazima tuende kanisani huko Ruiru, huko Wairimu anakaa, ndio watu wetu wote wakuje wapi?
Mhm. Mhm.
Kule kanisani kwa kina Wairimu.
Mhm.
Hiyo kanisa inaitwa ya Dada Miriam.
Mhm.
Haya, na wanasomanga huko. Sasa tukaenda tukalala. Hii siku ingine sasa tukaamkia.
Mhm.
Sasa watu wote wamejua. Kuamkia sasa tukafanya ibada. Kinywa hata watu wakiona hivi huwezi sema alikuwa jela.
Wewe ukikutana na watu na wanakuuliza ni nani huyu mko na yeye, unawaambia nini?
Naambia huyu ni Moses. Yule alikuwanga jela na mnaonanga akihubiri kwa TV.
Aha. Haukuwa unaogopa kuambia alikuwa jela?
Hapana, nilikuwa nawaambia tu kwa sababu hiyo kitu imetendeka na watu wamempenda, kwa sababu alipelekwa na ule mama anaitwa Nungari huko kwa TV na kila watu wote wanamuonanga Kenya mzima anaonekana.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Ah, naam, naam, naam. Kwa hivyo hujaifika pahali unaogopa labda kusema ah, mtoto yangu ni mtoto yangu, si mtoto,
Hapana, hata saa hii siogopangi.
ni mtoto yako.
Hata nikienda kanisa tupeo pahali aongea kuja atembee ile kanisa niko, nasemanga huyu ni kijana wangu yule alikuanga jela huyu.
Mm. Mm. Lakini ameokoka.
Atajisema yeye mwenyewe.
Aha,
Nasemanga atajisema.
aha,
Sasa saa hii ni mzuri,
aha. Na labda mama, tuambie hiyo safari yote ya gereza, unaona kama kuna kitu ilibadilisha, ilikuwa inafaa kwake ama vipi?
amebadilisha, imebadilisha kwa sababu ndio ninasema hata nimeona kuna kitu ilitendeka mzuri sana.
Mhm, mhm,
Kushikwa ya Kinyua ikuwa kushikwa ya hivi hivi. Ninaona akimwonyesha certificate.
mm.
Hiyo certificate angekuwa raia angekuwa anapata hiyo certificate.
Angekuwa na masomo ambayo ako nayo.
Kwa sababu mimi sikuwa na uwezo wa kumsomeza mpaka huku.
Mm,
Na sasa ako na masomo, ako na ma certificate.
mhm, mhm.
Sasa ninafurahia kwa hiyo certificate zake kwa sababu akipata turusi ya kazi atafanya kazi.
Anafanya kazi. Mumemalizana, mumemzungusha kumzungusha, ndio una furaha tele, ameanza kujituma, ameanza kazi yake.
Sasa siku ile alikuja akitoka, mimi nilikuwa tu ninafanyanga kazi kidogo kidogo hivi, nikatafuta pesa.
Mhm, mhm, mhm,
Ile pesa nikaongea na mchana wa anko yangu huko Githunguri, nikamwambia kwa sababu wewe mapikipiki zako ununuanga ikizeeka kidogo unauza, si uniuzie moja, lakini unipea na loan kwa sababu sina pesa yoyote.
mhm, mhm. Ah, ah,
Akanipea hiyo pikipiki, ilikuwa 65,000 ndio alinipea na hiyo pesa.
mhm, mhm.
Nikamwambia sasa imebakia 10 na 10.
Ulimpee 50. Mhm,
Ilikuwa 65, nikampea 55.
mhm, mhm, mhm.
Sasa hiyo ingine tukakaakaa, ile wiki nilimwambia nitampea, hata ni huyu tu alienda akampelekea, tukampea.
Wow. Mhm,
Sasa hatuna deni ya hiyo pikipiki, sasa ikawa yake.
mhm, mhm. Na akaanza kazi.
Kamwambia kwa sababu mtoto wako akitoka gerezani huwezi kumwachilia na huwezi kumtupanisha, kwa sababu siku ile alikuwa gerezani, si nilikuwa ninaendanga huko.
Mhm, kabisa. Mhm, mhm.
Sasa saa ile anatoka umtupanishe au umuone sio mtu mzuri, huwezi kaa.
Hapo ndio unastahili kumshika kabisa. Kuna wamama labda ama kuna wazazi labda watoto wao wakijipata katika hali ile wanakasirika na wanawakana watoto wao. Wewe haukuwahi mkana mtoto wako. Ni lipi unatowaambia pale?
Mimi siwezi kumkana hata siku moja hivi.
Mhm, mhm,
Hata siwezi kupisha yeye niseme ati ni mtu mzuri, ati alikuwa anafanya mazuri.
mhm,
Nilikuwa nasemanga alishikwa na kojera.
mhm,
Akojera Kamiti, akojera Naivasha.
mhm,
Akiwa Naivasha ninasema ako Naivasha.
mhm.
Akiwa Kamiti ako na Kamiti. Sijawahi sema ati Sijai hata siku moja.
Aha. Aha.
Eh,
Tulipokuja tuligundua kwamba relationship yako na Kinyua ni nzuri sana.
eh, eh.
Ni nini secret pale?
Sasa
Mhm. Ni mtoto wa aina gani ama ni kijana wa aina gani?
huyu kijana sio kijana mbaya, kwa sababu tangu ni mzae na nimlee, mi najua mambo yake yote.
Mhm. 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 Mhm.
Na kuna mtoto una sasa watoto wako na unajua kila mtoto.
Mhm. Mhm.
Sasa mambo ya huyu nilikuwa ninajua kuanzia utoto wake mpaka saa hii.
Mhm. Hata kama aliteleza unamwaminia.
Hata saa hii hata saa hii aliteleza, nilikuwa tu namshikilia na ninaona ni mzuri.
Mhm. Mhm. Mama, sasa kijana ameenda na amekanyangwa na gari, miguu ndio hiyo.
Mm. Eh.
Ulihisi aje? Habari ile uliipokelea vipi?
Sasa hiyo habari nilipokea nikiwa mbali sana, nilikuwa huko Suswa huko ndani, nilikuwa shamba huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa saa ile nilipigiwa simu nilishangaa,
Mhm. Mhm.
kwa sababu ule mtu alipiga simu, nilipigiwa kwanza ni msichana wangu, sijui walichukua simu ya huyu wakaona ile namba ilikuwa juu ni ya msichana wangu huyu wa elimu.
Mhm. Aha.
Ule mtu aliongea na waelimu akamwambia huyu Kinyua amekanyangwa na gari. Naye Wairimu akachukua hatua akanipigia simu. Kunipigia simu nikamuuliza ati nini? Kwa sababu aliniuliza kwani hiyo ajali Kinyua amepata nini? Umejua amefanyia ajali wapi? Nikamwambia hakuna ajali amefanya, mimi sijasikia. Kaniambia kuna ajali na niko njiani saa hii ninakuja Mai Mahiu.
Mhm.
Nikamwambia na mimi niko huko shamba na ni mbali.
Mhm.
Akaniambia tokea.
Mhm.
Kutoka hapo, kutoka pale nilikuwa kukuja hivi ni mbali sana, kwa sababu
Mhm. Mhm.
kulipa pikipiki ni 300, asikuwa na 300.
Mhm. Mhm.
Niliambia tu kijana huyu alikuwa na pikipiki, nikamwambia kwa sababu ni ajali imepatikana, nitokezee tu niende. Sasa kukuja sasa daktari askari akanipigia simu akaniambia, wewe enda mpaka Mai Mahiu hospitali. Sasa ninakuja tu, nikikaakaa akanipigia tena akaniambia usikuje Mai Mahiu, kuja kama umepita ukuje mpaka Naivasha.
Mhm. Mhm. Naivasha.
Nilikuta tu ako kwa kitanda Naivasha ICU, nikaingia.
Mhm. Mhm.
Saa ile nilikuwa ninaingia nilimkuta na uchungu sana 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 sana.
Ulihisi aje?
Sasa mimi nilisikia uchungu sana mpaka nililia, nililia sana.
Mhm. Mhm.
Sasa nilienda kwa sasa kuingia pale kwa hospitali nilikuwa ninaingia naye daktari wakaniona wakaniuliza ni nini mama? Nikamwambia ninataka ile kijana ameletwa kutoka Mai Mahiu anaitwa Moses Kinyua Muchai. Sasa huyo akafunga hiyo mlango ya ICU akaniambia Kinyua sio mbaya lakini ni mzuri. Nikamuuliza nitamuona?
Mhm.
Nitamuona. Kafunguliwa mlango. Saa hiyo roho inapiga, ninaona kama ananidanganya, hayuko hai.
Mhm.
Saa ile nilikuwa nikiingia hivi nikamuona kwa kitanda. Kuingia kwa kitanda nikamwangalia hiyo miguu.
Mhm.
Hiyo mguu saa ile nilikuwa ninaenda kumwangalia mguu nikaona hiyo mguu imevunjika. Kwa sababu hapa hivi hapa nilikuwa ninamuona hapo kama mfupa ilikuwa inaruka hivi.
Mhm.
Hiyo nyama yote kutoka hapa kuanzia huko ilikuwa inaenda mpaka huko chini kabisa.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaona huyu mtoto wangu kweli amevunjikanga na hakuna mambo ingine itarudi hii mguu.
Mhm.
Kuona hii mguu nikaona inapinduka inarudi na nyuma. Nikaona hii kakitu kako peke yake na hii ko peke yake na hii mguu inazunguka. Nikasema sasa nifanye aje? Sasa nikaenda kuongea na madaktari, ndio niliona kijana mwingine anaitwa Kiero akaingia, ni rafiki ya huyu sana huko Mai Mahiu.
Mhm.
Akakuja tukaonana na yeye mchicha nangu saa hiyo hiyo akafika.
Mhm.
Tukaambiwa lazima aende picha. Tukampeleka picha, akapigwa picha, Akaonekana vile yako, huyu mwili mwingine ni mzuri, lakini mguu ndio uko na shida. Tukaambiwa hapo hapo mpaka aende ward. Mimi nilistuka. Sasa hiyo tunaambiwa ataenda ward, akarudishwa tena ICU. Ndio aende ashonwe ile mguu, nyama ifurutwe, iletwe mpaka juu. Ndio hiyo mguu ilikuwa mbaya sana, kwa sababu hiyo mguu ilikuwa inatolewa nyama yote, ni mguu tu.
Ulidhania atawahi tembea tena?
Nilikuwa ninadhania hatatembea tena tena tena, hatatembea.
Machungu.
Saa ile alikuwa anainuliwa hivyo mguu kwa hiyo wodi, anapiga nduru mpaka mimi nikiwa nje ninalia.
Unaanza tu kulia.
Ninalia, ninakatoka, ninazunguka hiyo yote, ninazunguka, ninazunguka, nikizunguka hivi ninarudi hapo ndani. Saa hiyo tukaambiwa sasa masaa imefika ya jioni kabisa, tukaambiwa tumpeleke ward. Kumunua hivi mpaka kule kwa kumpeleka kwa picha, tunamunua, hatuna kitanda, tunamwekelea kwa picha, na huwezi kumunua peke yako.
Hukufika mahali unaona Mungu amekuachilia. Kijana ametoka tu gerezani, tena ndio huyu.
Hapana. Na sasa ndio huyu. Sikuona ati Mungu ananiachilia. Nilikuwa tu ninasema Mungu atatenda.
Atatenda.
Na ninaambia Mungu usiachilie hii kijana, mponye. Nilikuwa tu ninaomba, ninaomba. Saa ile alienda akalala hospitali. Tangu siku hiyo sijai shinda hata mchana moja sijaenda huko.
Kila siku hospitali.
Kila siku nilikuwa hata watu wa matatu wananijua. Na nikikosa pesa kama saa hii nikose ya kuenda asubuhi, nikifika saa 7 kama saa hii, mtu kama wewe unakuja unanipea 200.
Unaenda.
Ukinipea hivi hata sirudi, saki kuchukua kitu ingine, ninaenda. Ninaenda. Mchana wangu wa elimu ndio alikuwa ananitumagia fare ya kwenda na George. Huyo George Kanyaru ni pastor.
Katika safari hiyo yote, ni watu wapi ambao wamekushikilia sana ungependa at least kuambia kitu?
Asante. Nimeshikiliwa sana na mama mwingine alihama hapa anaitwa Mama Shiro. Huyo mama ananishikilia na bwana wake sana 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 sana. Na kuna mtu mwingine alinishikilia sana kwa sababu siku ile niliambiwa atawekwa chuma. Mi sikuwa na pesa ya chuma. Chuma ya kwanza aliwekwa na 25,500. Sikuwa na pesa mimi. Nikaomba, nikaomba, nikapata. Ile ya chini ndio watoto wangu wa George na Wairimu na mtoto wa Wairimu walitoa pesa tukamweka hiyo chuma. Nikafikiria mambo imeisha ya chuma ni hivyo.
Ni hivyo.
Kwenda kulipa hiyo nikaambiwa kuna chuma ingine inatakikana ya hii mguu kuanzia hapa mpaka hapa. Na nikapewa ile tubarua tunaandikwa hiyo chuma vile inaenda. Kwenda kuuliza bei, kupeleka pale ndio nisabiwe pesa. Nikaambiwa ni 40,500.
What? Na hauna.
45,500. Hii tano ya juu na 500 inakuanga ya theater.
Kwa hivyo chuma ni 40,000. 40,000.
40. Haya. Siku hiyo niliambiwa hivyo nikasema
Itatoka wapi?
sasa itatoka wapi? Tukaonana na mama mwingine anaitwa Mama Jerry, anauzanga mboga huko kwa soko, anauzanga managu. Nikamwambia sasa Mama Jerry, mimi sasa nimechanganyikiwa kwa sababu mimi sina hiyo 40, hata hiyo 20 ya kufuruta hiyo mguu sina. Sasa fanya aje? Akaniambia kesho uende umuone mapema sana sana, saa 12 wewe umemuona hospitali, tutaenda kwa Jane Kihara. Akanipeleka kwa mama watatu.
Kwa mbunge.
Tukaenda ofisi. Hiyo siku nikaenda ofisi nikawaambia, nikawaelezea. Hawa mama wengine wa watatu walikuwa wanataka pesa ya biashara. Mimi nikaingia nikasema mimi nataka mnisaidie tu mtoto wangu hospitali na mguu ni mbaya.
Mlipatana Jane mwenyewe?
Hapana, ni wafanyikazi wake.
Wafanyikazi wake.
Na ule mzee anakuanga huko ndio anasimamia huko.
Mhm.
Akaniambia sasa hatuna pesa saa hii ya kusaidiana.
Mhm.
Sasa labda tupigie mkubwa simu tuone atakuonea nini.
Mhm. Mhm.
Na huyo mtoto ametengenezwa mguu, nikamwambia hata chuma moja hajawekwa.
Mhm.
Na wewe uko na pesa ngapi mama? Nikamwambia hapa niko na 20,000 ya hiyo hiyo moja na sina pesa ingine.
Mhm.
Na nikamwambia hiyo chuma ingine amewekwa tayari, lakini hii ya chuma ya 45 mimi sina pesa.
Mhm.
Na hiyo mguu inasemekana itakatwa.
Mhm.
Na sasa saa hii uko na pesa ngapi? Nikamwambia niko na 20. Huyo manager akasema huyu mama anastahili asaidiwa kwa sababu hii pesa amejaribu kutafuta, amejaribu.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm.
Haya, akaniambia enda tutakupigia.
Mhm.
Mimi nikaenda tu hospitali, sina pesa nimepewa, nikaenda na hiyo 20 iko kwa simu, lakini haijajaa 20.
Mhm. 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 Lakini umesema uko na 20.
Niko na 20, ilikuwa inabakia 3,000 ndio ifike 20.
Kwa hivyo ilikuwa 17,000. Mhm.
Sasa nikasema sasa, kwa sababu nimesema ni 20 na haijajaa, ngoja nichukue simu. Nikapigia Wairimu, kamwambia ninawaambia pale nilikuwa nawaambia niko na 20 na sina 17. Wairimu akanirushia elfu ngapi?
Tatu.
Ikajaa 20. Kutoka hapo mimi nikasema sasa nitaenda hospitali.
Mhm.
Huyo msichana wa huko akanipigia simu akaniambia enda uhesabie hiyo hesabu tena.
Sasa ni kutoka huko kwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha.
Mbunge wa Naivasha.
Mhm.
Nikaenda huko nikahesabiwa tena.
Mhm.
Mimi sikuambia niko na pesa. Na sasa niliwaambia mimi nataka kujua sasa nitalipa nini. Akaniambia utalipa 45,500.
Mhm.
Nikasema ni sawa. Ule akaniuliza umefanyiwa hesabu? Huyo ni mtu mmoja alinisaidia sana. Alituma hiyo msichana yake, tukakuja tukalipa ile deni ikaisha.
Mhm. Tuachie hapo kwanza. Tuambie, Jane Kihara alituma mtu wake na mkalipiwa deni ya 45,500.
Aya, alikuja na 21,000 ndio alikuja naye huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hii ingine sasa na sisi tukatafuta tukalipa.
Kwa hivyo alikusaidia.
Alinisaidia sana Jane Kihara, na kuna mtu mwingine ako Nairobi,
Hebu muongeleshe pale.
na kuna
Jane Kihara, mwambie asante.
Jane Kihara, asante sana, ulinisaidia mtoto wangu akiwa hospitali.
Kura utampe?
Kura yangu hata siku hiyo hiyo nilikuja siku ile kura ilikuja pale nikaenda nikabadilisha kwa sababu ya Jane.
Aha.
Sikubadilisha kwa sababu ya mtu mwingine.
Mhm.
Ni Jane.
Kwa hivyo Jane ahesabu kura yako
Na Jane hesabu kura yangu na ya Kinyua, na kuna mtu mwingine alinisaidia hapa anaitwa huyu hapa anaitwa nani?
na ya Kinyua. Aha. Aha, nani mwingine?
MCA Ng'ethe.
Nyethe. Mhm.
Huyu Aking'ethe alinisaidia, alinitumia 5,000.
Wow.
Je, nilifurahia sana. Sasa ile Jane alisikia ile mambo akapigia Ng'ethe, naye Ng'ethe akanitupia akaniwekea 5,000.
Mhm. Nyethe. Mhm.
Ninamwambia asanti, asanti sana, Mungu amubariki, na kura yangu ni hapa nitawapea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya, kuna mtu mwingine alinisaidia sana wako Nairobi, anaitwa Apostolo Kamau.
Mhm. Mhm.
Walikuwa jela na huyu, lakini yule alitoka na akawa na kanisa kubwa.
Mhm.
Sasa alisikia mambo ya Kinyua, alinipea 10,000.
10,000. Mhm.
Alinipea hiyo 10,000.
Mhm.
Sasa nikaweza kulipa hiyo machuma, kuna dawa nilikuwa nalipia mpaka vitu za kufunga mguu.
Mhm.
Sasa ninawaambia asante sana kwa sababu walinisaidia sana.
Mhm. Mhm. Ukweli wanasema chema chajiuza, na kama kazi umefanya kama ni tamu, wanasema urambe. Kwa hivyo ni vizuri kurudishia wale watu shukrani ambao wamekufanyia vizuri, kwa sababu safari hii si safari kidogo.
Hiyo ni safari kubwa sana.
Mhm.
Hiyo ni safari kwa sababu niliona
Lakini haujashukuru Mungu.
nilishukuru Mungu nikasema, oh, nilisema asante kwa Mungu kwa sababu Kama ni mimi peke yangu, huyu mtoto angekatwa hii mguu, kwa sababu mimi sikuwa na uwezo.
Aha. Mhm. Na kabisa.
Na nikaambia Mungu asante.
Mhm.
Hata Jane Kihara saa hii, hata akiangalia simu yake ataona ile shukurani yote nilimrudishia.
Mhm.
Nikamwambia Mungu amubariki kwa simu yake.
Hii ripoti lazima aipate. Hii lazima aipate.
Hata nilimpigia hiyo siku nikamwambia Mungu amubariki, Mungu amubariki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata saa hii ninasema Mungu akubariki mama,
Na umwambie atashinda, labda si unajua.
na utashinda kura hapa mama hiyo ninajua yote ni yako, kwa sababu ninasikia wamama wa soko, ninaendanga huko, ninajua kura utapewa mam, kwa sababu unafanya kazi mzuri sana na unasaidia mpaka wamama.
Kwa kweli, aha. Mhm. Kwa kweli pia mimi nimefurahia kama alicome through na akaweza kusaidia.
Alinisaidia sana.
Wanasema chanda chema huvikwa pete, na hiyo tumeshukuru kwa vile ambavyo ulifanyia kijana wetu. Kwa hivyo mam, safari imekuwa sawa na mpaka sasa kijana ako nyumbani anaendelea vizuri, anatembea. Unahisi aje?
Sasa kijana ako nyumbani, lakini anaendelea vizuri.
Mhm, mhm, mhm,
Ile kitu iko ni mashida tu ya huku nyumbani, na hiyo mashida tunasema Mungu anakuja.
mhm. Mungu anakuja.
Tukipata kitu ya kukula tunakula.
Mhm, mhm,
Unajua mimi nilikuwa niko na huzuni kwa sababu tangu tarehe 30 mwezi wa 11 ndio aligongwa na hiyo gari, na tangu siku hiyo sijailipa hii nyumba, hata ile yake bado sijalipa, hata hii yangu.
mhm, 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 mhm,
Hii yangu nalipanga 2,600, ile yake inalipango 2,000 kila mwezi, 2,000 asijalipa.
mhm, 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 mhm. Na landlord hajafunga.
Na landlord hata ni yeye yule kijana mlikuta amekaa pale, hajafunga. Siku ile alisikia ati Kinyua amegongwa na gari, akaambiwa na huyo mama anaitwa Mama Shiro na mchichana mwingine anaitwa Rea. Akaambiwa Kinyua amepata ajali. Sasa alikuwa anakuja kuchukua marisiti, akaambiwa na Mama Shiro, sasa Mama John ana pesa kwa sababu mtoto wake amepata ajali na ana pesa.
Mm, mhm, mhm,
Naye huyo kijana akasema saa hii ni mtu wa kusaidiwa.
mhm,
Nao akasema anaitwa Jose.
mhm,
Jose, ninakurudishia shukurani sana kwa sababu tumekaa hii nyumba zenu na hujasema kitu na unatuvumilia kabisa tangu hata saa hii huu mwezi wa tatu unatuvumilia kabisa, lakini Mungu atatupea na tutalipa.
mhm, mhm. Amewavumilia. Mungu yupo na siku ipo.
Mungu yuko na siku iko.
Tunatumai ya kwamba Wakenya wengine wengi kama hao ambao wamekushikilia pia wengi tunajua wengi watakam through, hata kama hawatatuma kitu, lakini unaweza pata kijana wetu amepata kazi na amewaza at least kujimudu kimaisha yake, na tunashukuru. Wacha tusikie Kinyua na yeye anataka nini sasa. Kinyua, tumerudi kwako sasa.
Asante sana.
Sasa tumesikia story ya mama na ni mama ambaye tunamshukuru kwa sababu amekushikilia sana sana sana.
Ya sana sana.
Labda pia wewe ni watu wapi ambao ungependa labda kuchukua nafasi ya kuwashukuru?
Kuna mmoja anaweza shukuru kama Jane Kihara. Ninaweza mshukuru sana ni kwa sababu alituma mpaka wafanyikazi wakuja wanione hospitalini.
Mpaka kwa wote.
Walikuja wakaniletea matunda, yani nina furaha sana na ninajua ya kwamba kwa uwezo wa Mungu mama unapita.
Amen.
Na ninakuombea sana vile ulinifanyia mpaka nikawekwa chuma, na sasa hata ninajiandaa tarehe 15 ninarudi clinic, na nilikuwa napanga nitaenda mpaka kwake. Mimi niende msalimie hivi na mwambie mama nimekuja, ni mimi wewe ulinisaidia.
Hii ripoti ataipata
Sasa ninaomba Mungu tarehe 15 nikirudi clinic, najua ya kwamba ninafika kwake nikamshukuru, sijui kama nitaweza, but ninajua ya kwamba hivyo ninazungumza atasikia.
kabisa kabisa.
Na ninashukuru sana ni kwa sababu ya Robert Kamau Gathoni, ni apostle, ni rafiki yangu tulikuwa naye jela, na Mungu akuja akambariki na kanisa, na amefanya harusi hivi karibuni na amebarikiwa na mtoto mmoja.
Aha.
Nawashukuru sana mtumishi wa Mungu mahali pale. Nashukuru watu tunakaa nao ploti moja na watu ambaye ni wale tulikuwa tunafanya kazi nao, watu ya pikipiki wa Mai Mahiu wote, jeshi ya Mai Mahiu, I salute you. Watu ya mchanga wa Mai Mahiu, jeshi yote nawasalimia sana, wamenisikia na wamekuwa katika hali ya kunisaidia. Hivyo ninashukuru sana ni kwa sababu ya jambo hilo. Yeah.
Tulipokuwa tukiwachana, kuna kitu ulikuwa unatuguzia hapa, unatushikia hapa, sijui kama bado tunaendelea.
Oh, hii ni zile aina ya madawa ninatumia, aina ya surgical spirit, so ndizo ninaosa nazo.
Sasa ina cost how much?
Ni kama 250.
Nilinunua 250 hii, lakini tunanunuanga mingi ndio ikiisha tunanunua.
Sasa kuna zile madawa ninatumia za uchungu na vitu kama hizi, unakuta ya kwamba mama hajaienda kazi. Sasa unakuta ya kwamba tuko chini sana. But nashukuru Mungu ni kwa sababu kuna Destiny Connector, wale ambao wanatumwa na Mungu na wanakuja wakuwa wananikuta hapa wananisaidia na dawa kama hii inapatikana.
Cameraman wangu lazima atanunua hii, kwa hivyo usishtuke. Hiyo imepatikana.
Asante sana.
Aha, na tunaona hapa kuna picha, labda utuambie.
Yangu na
Hiyo picha nikiwa na mama yangu kule jela,
Prison.
Aha.
prison.
Aha.
Sasa tulikuwa tunapigwa na yeye ili ya kwamba tu iwe kumbukumbu.
Aha. Ah, sasa hii ni suti ambayo ulikuwa unavaa.
Hiyo ni suti ambayo nilikuwa navaa nikiwa pale prison, na nashukuru sana.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hii niko huku na ndio naona ya kwamba sasa hii hakuna kazi, hakuna niaje, na ndio naona hata hamjakunywa katurungi.
Aha. Lakini nafurahia kwamba unatembea, unaweza ukatembea, unatoka hapo na unatembea.
Eh.
Kwa hivyo tunajua kwamba soon and very soon utakuwa sawa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Yeah.
Kinyua nini unaweza ukafanya? Watu wako pale, kazi ni mingi.
Kazi.
Mimi hii certificate mimi mwenyewe hata sina hizi zote.
Yeah.
Kamera wangu labda ako na mbili ama tatu, mimi labda ni moja ama mbili.
Yeah. Yeah.
Labda utuambie ni nini Kenya unaweza ukafanya because uko na certificate moja.
Mimi kitu ya kwanza na kile nasikia ndani yangu, mwito ulioko ndani yangu ni kuhubiri.
Kuhubiri.
Yeah. Na kile ningeomba sana msikilizaji, kwa sababu wananitazama, kile ndani yangu ninachokihitaji kwa sasa ni vyombo vya kuhubiri. Nikiona vyombo, speakers, amplifiers, ninajua ya kwamba nitafikia generation, nitafikia wana youth, nitafikia wamama na wazee, na niwaambie umuhimu wa maisha, na nisauri watoto wenu, niwaambie maisha vile inastahili, niwaambie uhalifu ni mbaya, dawa za kulevya ni mbaya, na niwahubiri wamjue Kristo Yesu. Hivyo kazi ambayo ninaweza taka sana kwangu ni kuhubiri sana, lakini ya majukumu ya kupata kitu ya kula, ninaweza kuwa nataka kuuza hata viatu, kwa sababu sitaweza kazi ingine gumu juu ya ile chuma nimeweka.
Carpentry hautawezana tena.
Carpentry sasa ni kwa sababu ya kung'ang'ana, ile chuma inaweza leta shida.
Aha.
Ya hivyo kama naweza pata kazi ya kuuza viatu, nakaa hapo nauza viatu, nikienda kuhubiri, hapo inaweza kuwa mzuri.
Tuseme mtu amesema labda ako na theology pale, anaweza taka uhubirie watu huko ndani ama ufunze watu, unaweza?
Hiyo ninaweza kwa sababu hiyo ndio kazi nasikia ndani yangu ikibubujika sana. Hiyo kufunza hiyo na kuongeleza watu, hiyo ndio nasikia ndani yangu iko kwa wingi. Yeah.
Kwa hivyo ukipata hata kazi ya kufunza wachungaji wengine unaiweza.
Naweza sana hata hiyo, natamani sana hata saa hii nikiambiwa toka tu mimi nang'oa nanga.
Aha. Aha. Wakenya tunawaaminia by the way, na wale ambao watu wanatutazama ni watu ambao tunawaaminia kwa sababu tunatazamwa Kenya mzima, na tunajua kuna mtu pale amekaa pale na anasema labda ataangalia na aseme Kinyua lazima tusupport huyo mzee, lazima tusupport huyo kijana kwa vyovyote vile, at least na yeye aweze kujimu.
Yeah. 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 Ni kujimu
Mama amekushikilia kwa miaka mingi, najua kwamba pia unatamani tu siku moja uweze kushikilia mama kwa sababu anazeeka.
sana sana sana.
Aha.
Hata kile kitu ninaomba Mungu na ninalilia Mungu sana ni ya kwamba mama siku moja nimtoe kwa plot, nimjengee mahali pake.
Amen.
Nitakapoona ya kwamba nimemjengea mahali pake, ati ya kwamba anakaa hapo analisha tukuku twake, hiyo ndio itakuwa furaha yangu.
Amen.
Ya hivyo, kwa sababu saa hii, kwa sababu gharama imeenda sana, kama vile amesema mambo ya kulipa nyumba, kama miezi hiyo kama 7 8 sijalipa nyumba, but ninajua kuna Mungu.
Mungu. Aha. Safari inaanza kwa hatua moja.
Yeah.
Kwa hivyo tunajua tumeanza na tunajua kwamba bila shaka Mungu ata come through na utakuwa poa.
Asante.
Kinyua, tumeshukuru kwa stori yako. Tumeshukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa umetupatia nafasi, umeweza kutupatia story.
Yeah.
Tunajua hii story labda in one way or another kuna mtu ako pale nje na itamuinspire.
Inspire.
Yeah.
Kuna mtu pale ataibadilisha mienendo yake kwa sababu ya stori yako.
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo umetufunza. Pia mimi mwenyewe nimejifunza mambo mengi sana.
Yeah.
Kuna wale watu ambao wamekusaidia na tunajua bado kuna wengine watakam through na waweze kukusaidia.
Yeah.
Kwa hivyo tunashukuru kwa kutupatia hiyo nafasi na tunajua kwamba tutazidi kuwa pamoja.
Ni kweli. Yeah.
Uko na mengi ya kutuambia na tunajua watazamaji.
Sana.
Na labda Kinyua utupatie nambari ya simu kwa sababu kuna watu ambao labda wanaweza taka kukureach out, labda waweze kukupigia, labda waweze kutuma kakitu. Unajua sasa saa hizi maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo tunapendanga sisi, hatupendangi, tunapendanga nyinyi kwa come through nyinyi, si sisi.
Yeah. Yeah.
So mtu akikuhitaji asitafute Teacher David, labda aniambie nikumpeleke pahali mko.
Yeah.
Kwenu nikukuje nimuonyeshe.
Yeah. Ni kweli.
Lakini mimi hatutakangi ati watutumie kitu. Tunataka we specific wa kuongelesha, wakutumie kile kitu ambacho wako nacho. Na kama mtu anataka kukusaidia anaweza kutu reach out, tutawaelekeza pahali huko.
Yeah.
Lakini saa hizi hebu apatie nambari ya simu.
Namba yangu ni 0701
0701 43 25 44.
43 25 44. Hiyo ndiyo namba ya Moses Kinyua Muchai.
Iandike tena, isirudie.
0701 43 25 44.
0701 43 25 44.
Yeah.
Jina wakituma kwa M-Pesa itajiandika.
Itakuja Moses Kinyua Muchai.
Hebu ambia wa subscribe.
Msubscribe hapa mtaona ya kwamba maneno mengi ya kuwajenga na kuwatia moyo.
Aha. Aha.
Yeah.
Thank you very much.